Na sasa hivi nafanya mpango wa kufanya mziki wangu katika level ya standard.
Sema nini 29? Pita mipito ya singeli mwanangu.
Hapana, hapa ni mwendo wa mayele.
Hapo ndio.
Assalamu alaikum.
Safi na kwaje she?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa nikitazama saa yangu inaniambia ya kwamba sasa hivi ni saa 7 kasoro 10. Inakuwaje vijana wa Kiislamu mnakaa hapa? Na pia nikiangalia wewe unaitwa Ibrahim na wewe unaitwa Hashim. Vipi? Na ukitazama kimsingi, kwa nini umenyoa minyoo ya kishaitani?
Nini?
Minyoo.
Unapokuja kuzungumzia masuala ya minyoo, nikiangalia na tumbo lako ndani kuna mnyoo unaitwa Scholarship Fantastic Roundabout, ambao huo mnyoo kiufundi unatokana na mzee. Huyu mzee anapenda kula, huyu mzee anafuturu msikitini, huyu mzee. Sawa, akifika nani kwake pia anafuturu. Sawa, saa 2 anaenda kwenye vijiwe vya kahawa anakunywa kahawa.
Wapi?
Akirudi saa 4 ile ana maswala yake kwamba oh, inaitwa nini kile kitanguliza daku. Kwa Kiingereza wanakiita sponge fighter. Anakula sponge nini? Sponge fighter.
Ndio yenyewe hiyo.
Wewe baba kubali tu. Umeona anakula ile. Baada ya hapo saa 9 anakula daku. Ambapo katika kiufundi katika ufundi wa Kiingereza wanakiita round scoreboard.
Karibia na adhana pale alfajiri.
Anakula nini? Round scoreboard. Kwa huo mnyoo unakuja kuleta mazao moja wanakiita historical elaboration about for figure number 2 kwenye log and relation rate and variation infrastructure.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba kabisa.
Kwanza nikuulize swali. Alafu she, wewe unajikuta nabii sana Jibrilu au? Unatafuta njia ya kwenda peponi au?
Lazima niwape mafundisho ya Mwenyezi Mungu huu mwezi mtukufu. Vipi?
Tumkubalie. Ndio, ndio shehe wangu.
Sawa.
Sasa nachosema ya kwamba nawapa dakika 10 tu niwakute pale msikitini.
Sasa.
Stupid people.
Msikitini tunaendaga. Jana ametoka kupeleka chapati hata asubuhi nimepita pale.
Sawa.
Sawa shehe wangu. Kwa hiyo unaenda wapi?
Niache.
Ah, sawa. Bwana hata mudi yenyewe kuandika mziki hapa hamna.
Ya.
Unajua, ngoja nikwambie wewe, huyu mzee ile miguu yake kuna kitu wanakiita hapa umbea sina bro, baadaye bwana.
Wasikia mwanangu mwenyewe najikataa vile vile. Kwa peke yangu vipi?
Bacho.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi?
Salama. Habari za huko?
Salama. Mbona leo una haraka sana?
Ni kweli na haraka kwa sababu sasa hivi ninakaribia muda wa adhuhuri, na muda kama huu natakiwa niwahi pale msikitini, nitawadhe, nipige adhana, niwaamrishe watu. Hapa nilipotoka, nimetoka kuwaambia watu ya kwamba wanatakiwa waende wakaswali. Nimemkuta kijana mmoja anaitwa Ibrahim 29 amenyoa limnyoo moja limeenda hivi, mara kachora manyoka hapa, yaani kimsingi wanaenda motoni. Shenzi kabisa wale.
Haya, sawa. Mimi kilichonifanya kusimamisha hapa, najua unanifuatilia siku nyingi sana, miaka karibuni 3. Sasa mimi kila nikikutana na wewe Bacho, nafsi yangu inanisuta. Yaani nikikutizama naona kabisa jinsi gani unaumia kwa ajili yangu, unanipenda. Kwa hiyo mimi leo nimeona tu nikukubalie. Alafu kingine pale nyumbani hamna hata mtoto ameenda msibani. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri, baadaye naomba uje basi.
Kwani huu mwezi wa Ramadhani huu?
Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani huu? Kwa sababu nakumbuka mashehe walitoa taarifa jana kwamba mwezi wa Ramadhani mwezi unaokuja, sio mwezi huu. Na mwezi huu tumeambiwa tufanye majaribio ya kufunga. Yaani Waislamu wote tujitahidi tufunge. Yaani tufanye exercise book kwa Kiingereza, maana yake ni majaribio. Tufanye mazoezi kwa sababu takwimu za mwaka jana Waislamu wengi hawajafunga, maskini ya Mungu, walikuwa wanalala njaa, wanakula tu ovyo ovyo, wengine wanafanya mambo ya zina, mambo ya ajabu ajabu. Lakini mwezi huu shehe wetu mkuu amezungumza ni mwezi wa kufanya majaribio ya kufunga.
Hasa Bacho, hivyo vinahusiana nini?
Mimi sikuelewi maana. Yaani mimi point yangu ni kwamba baadaye utakuja basi nyumbani ili nijue utakuja au hauji.
Sasa hivi kwa sababu nikisema baadaye mzuka unaweza ukapotea, bora sasa hivi.
Kwa hiyo tuende sasa hivi.
Sasa hivi.
Sawa, twende, ila sasa tusiongozane. Tusiongozane, si unajua saa hizi mchana macho ya watu wengi. Kwa mimi natangulia afu utakuja.
Sawa basi, sawa, hamna shida.
Haya, poa. Karibu mjomba.
Mjomba, niseme ya kwamba nashukuru. Kimsingi nafurahi kukuona upo salama salimini. Tangia bwana kabla haijaingia Ramadhani, baada ya kufungisha ndoa ya mkeka tulikufumania na kile kibwana chako, tukaona ni bora tukufungishe ndoa ya mkeka ili kuondoa aibu ya familia. Lakini nimekaa sana nyumbani nikasema sasa mjomba wangu huko hata sikuenda kumsalimia, maskini ya Mungu, hata kuwa anakaa na nilani anasema mjomba kanitelekeza hivi na hivi. Nikaona lazima nije bwana mjomba kukutakia kheri. Vipi? Kwema lakini?
Mjomba, sisi tunashukuru Mungu. Mungu anabariki, tunaishi vizuri, tunaelewana na mume wangu. Ila saizi katoka hapo. Mpaka mida kufuturu ndo mida yake ya kurudi.
Lakini mjomba hakuna tatizo kabisa.
Nashukuru Mungu tunaishi vizuri, tuna shida.
Sawa, sasa kimsingi mjomba, leo bwana mimi somo kidogo imeniteleza.
Mjomba vipi, unaumwa?
Nilipata ka ugonjwa asubuhi, lakini nilikuwa nimeamka nimefunga. Kale ka ugonjwa bwana kakapelekea mpaka nisifunge. Sasa nikasema nije huku mjomba unifanyie aftaftaha kidogo. Ndio mjomba.
Haina shida. Sasa wewe punga punga upepo basi nikuandalie.
Sawa. Haya. Yaani yule dogo kule nyumbani nikamwambia kwamba mimi leo nimefunga. Kwa sababu ningesema sijafunga ingekuwa aibu. Mimi mtu mzima. Mimi mtu mzima natakiwa niheshimike. Sasa nikiwaambia watoto wadogo kwamba sijafunga, mambo ya aibu haya. Bwana nimekuja kwa mjomba wangu ananifanya kidogo after after. Waarabu wanasema hivyo.
Mjomba, kumbe uko huku.
Usikae bwana, nenda. Mbona nenda tu.
Mjomba amekuja kumsalimia dada. Ni muda mwingi dada upo? Mjomba vipi?
Si uende.
Sasa mjomba, tuenda kufuturu wote jana, mimi bila kufuturu wewe toka lini mjomba wangu? Au tufuturu hapa kwa dada? Mjomba somo kali bwana.
Ni kweli somo kali kwa sababu nakumbuka kipindi hicho mwaka 90 tulifungaga mpaka viumbe vya Mungu vikakata tamaa ya kufungulia.
Naona kale ka ugonjwa kwako kale ukifungaga kale. Alafu unaenda kulala pale kwenye jamvi na vitu vile vitoa. Dada. Yupo dada huko ndani ameondoka.
Yupo.
Yupo. Dada Nikasema na hii sauti eti na hii sauti tena ninavyonichanganya na hii somo mjomba wangu unapoenda na nili
Ibra upo?
Nipo dada, shikamoo.
Nikuandalia hapo nje au nikuandalia hapo ndani?
Kama swala dako naomba niondoke nayo bwana.
Da kuna jagi. Dada huyo amesema kafunga.
Mjomba, nikuandalia hapo nje au nikuandalia huko ndani?
Nimesema ya kwamba kama swala la daku naomba niondoke nayo.
Sikia dada. Sawa, nenda tunywe, nenda ndani. Govi tu tuta nini? Tutaumaliza kifamilia. Wewe sema umefunga wewe, umetuacha kule na miogo. Ukasema umefunga.
Mjomba, haya ni mambo ya kumaliza watu wazima sisi bwana.
Tumaliza vipi siku umenifanyia kwa kina Shidi sijafunga ukanifanyaje? Sasa ulinipiga mjomba.
Lakini utambua mimi ni mjomba wako, usinizalilishe.
Sasa mimi nenda kusemea kwa shangazi.
Nasema shangazi yule Bacho hajafunga, mjomba Bacho memkuta kwa dada anadoea vitu vya watu, usidoe vitu vya watu. Nenda kusema.
Dada! Dada!
Oh!
Kama kuna chochote kinatokea michango ya familia namba ile ile tu ya kutuma, maana shangazi namjua. Mjomba.
Haya bwana. Sasa mjomba, bwana letea tipoti langu bwana, niondoke na daku yangu. Mambo yasiwe mengi. Maana watoto wadogo washaanza kunipanda kichwani. Niletee daku yangu bwana mjomba. Stupid people. Haya mambo bwana Tanzania mimi nitayashindwa bwana. Yaani nakumbuka kule kwetu Somalia tunafunga mwisho saa 6 tu. Ikipigwa risasi tunakula. Sasa nashangaa nimekuja huku Tanzania masuala ya kufunga mpaka saa 12. Haya bwana kwangu atakuwa magumu sana. Mimi nafungulia bwana, nitalipa tu. Mwenyezi Mungu ataniswame. Mimi nafungulia. Mambo gani? Andazi nimekaa nao tangia jana. Nikaambiwa sasa tunafungulia, lakini ngoja nile tu. Nitalipa. Ni mimi bwana, ni mimi Bacho. Ni mimi. Ni mimi Bacho Msomalia. Ni mimi. Yaani ndugu yangu nikasema ya kwamba yani mtu unafunga mpaka saa 12, mimi mambo siyawezi bwana.
Bwana
Nishazoea kwetu Somalia kule risasi ikilia saa 6 tunafungulia. Tanzania kukuta sana tu.
Nimesikia kwayo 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 kwayo. Nikasema nini? Lipaka, li nini? Shehe wangu kajificha hadi huku haya. Shehe wangu, unapata shida na kikoti chako kajua umefunga shehe wangu, sijali kujificha ficha, tupo wengi. Tupo wengi bwana. Imeanguka. Tupo inaifichaga huko mzee wangu. Tupo wengi shehe wangu. Si muona kiti cha? Doli doli.
Kweli bwana.
Sasa shehe wangu, usiwe unajificha. Huwa tunapigana si bwana na kwenda kufuturu, nikakubamiza mimi.
Sasa mimi sijajua kama wanachama ambao tusofunga tupo wengi namna hii.
Tunafunga ila kuna ile aya inasema msile mkashiba.
Unajua mashehe wengi hawafungi.
Kweli.
Kuna shehe mmoja yupo pale Ilala pale Boma, yule shehe anasoma Qur'ani balaa, lakini hajawahi kufunga hata mwezi mmoja.
Na mimi kuna shehe wangu mmoja anaitwa Mende. Anaitwa Mende. Sije kumuona Mendes.
Mendes.
Sije kumuona akafunga shehe wangu. Sasa shehe wangu ni bwana nikuache.
Kwanza shehe.
Hapa sionekani na mafuta.
Shehe, bwana tuache masihara, kufunga ni imani.
Mzee wangu ni kipengele. Ni kipengele. Juzi nimefunga babangu, huwezi amini yani. Nikasema hii dando hii hii au kuna nyingine? Baba.
Sasa tufunge bwana. Tuache mambo ya ajabu.
Tufunge shehe wangu. Shehe wangu tufunge. Msomali, basi Msomali. Tufunge shehe wangu.
Yaani tufunge kweli.
Tufunge tukaze. Sasa shehe wangu. Hapa sina nani eh? Hebu cheki. Sina.
Hauna.
Sina. Poa.
Basi.
Sawa sawa shehe wangu. Tufunge lakini.
Sawa.
Tufunge. Haya.
Kufunga ni muhimu. Lazima tufunge. Mambo kama haya yasiwe mambo ya ajabu ajabu. Tunafunga kwa ajili. Tufunge bwana.
Hey! Unioni au? Nilikuwa nakuja huku ofisini kwako. Uliniambia nguo zangu zikiachana utanitumia message. Naona siku zinaisha na sikukuu hapo sijaelewa. Kwa hiyo ndo nilikuwa nakuja huko ofisini kwako unipe nguo zangu.
Yaani ni kwamba nikasema kuna baadhi ya vitu vingine vilikuwa viko sawa, lakini lile gauni lako lingine lenye mtindo kama wa tausi, ndege tausi limekamilika, lakini kuna lile moja linaitwa mabanda ya papa, ule mshono ambao kama mtu akishona anatembea hivi hivi linapepea pepea.
Yes, kwenye upepo ninapepea pepea.
Sasa lile kuna kipimo ambacho mimi sijachukua, nikasema nitembee kabisa na kifaa changu.
Wewe fundi ngoja. Wewe ulinipima vipimo vyote siku ile. Na imekuwaje utatembea na hiyo ya kupimia, ulijuaje kama utakutana na mimi hapa?
Kabisa nimejua nitakutana na mteja wangu mara nilioteshwa.
Hey. Makubwa.
Kwa hiyo kunipima.
Acha nikupime.
Nipime. Maana hiyo sikukuu hiyo hapo nataka niondoke kabla ya sikukuu. Hizo nguo nazitaka.
Sasa nikupime kidogo hapa kwa sababu kuna kile
Hadi sikio.
Kuna kipande fulani cha nguo kitapita hapa. Sasa ngoja nikupime hapa kiuno. Mashallah. Nikasema yule bwana Badi anafaidi bwana. Anafaidi wallahi, amekuwa katika wakati mwafaka kabisa kabisa. Sawa sasa.
Hapo sasa uniambie nguo yangu nifuate, sitaki habari za kujing'ata ng'ata na sitaki habari za kukutana njiani. Lini nije ofisini nichukue nguo yangu?
Ofisini? Sawa. Sasa
Ambakati akubatiki flavor.
Vipi bwana wewe? Naona makamba mikononi barabarani vipi?
Fundi mume wangu.
Fundi hapa ndio ofisini kwake.
Wewe mbea fundi wewe mwanaume.
Bro. Tupo mapema muda time over.
Muda huo baba, unafanya nini na mke wangu barabarani?
Nikasema ya kwamba masuala ya kwenda ofisini kumpima pima, lakini nimekutana naye njiani, kuna mshono wake mmoja unaitwa mabanda ya papa ndio ambao hujakaa vizuri, nikaamua nipime ya papa njiani.
Mabanda ya papa ni kwa mke wangu au wateja wote na mabanda ya papa barabarani?
Ni kwa mke wako tu, kwa sababu ni
Oya.
Mzee, bro, unachelewa.
Unajua unachezea jinsia za watu. Si ndio? Kumbuka huo ndio usingizi wangu. Alafu unachezea chezea babani, unapima pima unavyotaka taka wewe.
Una vipi?
Mimi? Mimi sina nanili
au chawa wewe?
Mimi ni bodyguard wake.
Wewe ni chawa sio bodyguard.
Sikiliza nikwambie mwana. Unajua huyu ni mke wa mtu. Sawa? Alafu mwezi mtukufu juu. Tusimkaribishe ibilisi tukachafuana hapa.
Ni kweli kabisa.
Huo pumbavu wako mimi sijapendezwa nao kabisa yani.
Sawa sawa.
Pima mke wangu sana kumdhalilisha na unanidhalilisha na mimi pia.
Piga hata kofi.
Sasa ni kwamba unajua mara nyingi mtu akiwa anaongea kama Khadija Kopa anakuwa anamaanisha jambo moja. Kama vipi basi nikupime wewe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe wangu.
Bwana shekhe wangu Ibra, jana bwana tulikuwa masjidi pale tunaswali, lakini bahati mbaya sija kuona. Vipi? Haujai kuswali tarawih? Namna gani? Tatizo ni nini?
Kuna maswala kidogo yalikuwa yameingiliana shehe wangu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitujalie wepesi kidogo leo tutakuwa pamoja. Vipi, ulifanikiwa kufutari jana?
Ala, wallahi jana tulifuturu. Tulifuturu tende, tukafuturu na nyama, tukafuturu na madafu. Sasa kiukweli bwana Ibra, niseme ya kwamba na kujua we kijana ulikuwa muuni tena balaa, ulikuwa unaifunga mambo hadharani, ulikuwa unaifunga majukumu yote ile, umebaka sana watoto wa watu, umeiba sana kuku. Wallahi ile jambo lilikuwa linanisikitisha sana, nisiongee uongo bwana, lakini nikapata pia taarifa umeenda South Africa. Ulifika kule South ukaanza shughuli zako za kuiba. Ukawa unaiba unaiba unaiba, kilichokutokea kwamba ukaja kuwaibia wenzi wenzako. Wale wezi wenzako wakakukamata wakakupeleka gorofani juu kabisa kule. Wakasema kwamba bwana, ili gorofa umeliona, ili gorofa tukikurusha unaenda kufa ama tuko nani, lakini maskini ya Mungu wewe ulipona.
Nikasema wantupe.
Sio bwana, sio bwana, hiyo hapana, hapana kabisa. Wewe ulipona na ulikubali kiulaini, lengo lako upone.
Daniani pale ilivyokuwa nilikuwa nimevaa t-shirt moja hivi kubwa hivi, alikuwa ameniachia bibi yangu mmoja kule Tanga anaitwa Mamgwavuo, marehemu, Mwenyezi Mungu amweke sehemu pema peponi jamani. Sasa ile t-shirt ilivyokuwa kubwa ile, nikivyo nitupa ile upepo kaingia kwenye t-shirt hivi. Uwezi amini kaka vile parachuti nikana paa. Wakasema kijana rudi, kijana mzuri, nikamwambia sirudi, nikapaa na yote amini nije kushuka hapa wapi hapa? Hapa Buguruni Malapa ndipo niposhukia.
Wewe muongo bwana. Wewe haukupona. Nabishana mpaka kesho, nitaenda kubishana mpaka na waumini wangu wa msikiti. Wewe ulikubali, haukupona.
Sawa. Saa hii hapa ni Ramadhani. Umesema mlifuturu jana?
Kwa hiyo katika hilo bwana shehe wangu Ibra 29 niseme ya kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi umekuwa kijana mwema. Kijana ambaye wallahi Waislamu wote wanafurahika na wewe kukuona kijana umemrudia Mwenyezi Mungu, umeachana na habari za kiuni, umeachana na habari za kishaitani. Yani wallahi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uzidi kuwa mtu mwema na uweze kuhudhuria vipindi vyote vya dini, na pale uje kuswali tarawehi ufanye mambo yaliokuwa mema. Wallahi nafurahika bwana. Niseme ya kwamba nashukuru sana na kuombea sana kwa Mwenyezi Mungu uendelee kuwa mkarimu, uendelee kuwa ni mtu ambaye unafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe mzee. Ushamaliza eh? Unajua umeongeongea upwilu upwilu, nimekuangalia. Nitakuletea uzando mzee wangu. Mimi ninaitwa 29. Sijabadilika kuitwa Ibra na sintoweza kubadilika. Nimeongea ni kishikaji kifresh. Sasa nyie wazee mmenipanda panda kichwani. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Maana usimuona sijabadilika hata nywele mzee wangu. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni 29 na mtaa mzima wananijua huu. Na sasa hivi wananiita jina la Kobe Sugu. Umeona? Sijabadilika na siwezi kubadilika. Haya ni mavazi tu nimevaa niweze kuupisha umwezi wenu. Wenyewe si mpo katika mwezi. Sasa naongea ni kweli, niko serious. Mzee nitakunyandua. Si umeona mzee wangu? Kinjunga bado kipo.
Kipo.
Sasa niwaambie tu, na wewe kama ndio mjumbe wao upeleke habari huko msikitini kwamba futari zao nilikuwa nakula babu nyumbani kwetu kwa hajapika. Kuonyesha sijabadilika, sio shehe unini, mtaujua wenyewe. Na kuheshimu sana mzee wangu. Kamata hii. Wapelekewa nao.
Zawadi.
Na nitakapokukuta umeivaa kanzu yangu na kufanya kama nilichofanywa kule South Africa.
Kule South bwana walikufanya vibaya. Yaani South walikufanya vibaya kiukweli, naumia mpaka roho.
Ulikuwepo?
Yaani kule walikufanya vibaya bwana South kule. Mimi bwana nasikitika bwana.
Wewe ulikuwepo mzee hapo? Ulikuwepo wapi bwana mzee? Mimi unifanya nini wakati mimi nilipeperuka tu?
Laiti ya kwamba ungekubali wakutupe chini ya gorofa ungekufa, lakini ulikubali kijana wa watu ulifanywa vibaya.
Bwana mzee bwana wewe mzee tuheshimiane. Mimi nilikuwepo, mimi nimefanya nini mzee?
Ndio nilikuwepo.
Sasa unaongea kwa nguvu, kwa nini unaongea kwa nguvu mzee? Ondoka zako bwana.